Wa khassa minha dalilu, na imehusisha dalili katika hizo ruqya ma khala min ashirki, zile ambazo ruqya ambayo imeepukana na shirki. Faqad rakhasa fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallama min al-ain wal-humma, hakika ameruhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam ruqya ambayo unakuwa mtu anajitibia kutokana na kijicho, walhumma, na anajitibia kutokana na kungatwa na mdudu. Kungatwa na mdudu, mtu akawa na maumivu kwa sababu ya kungatwa na mdudu, basi inafaa kusomewa ruqya. Watiwala, na tiwala hiya shay'un yasna'unahu, tiwala ni kitu ambacho wanakitengeneza, yaz'umuna annahu, wanadai kwamba yuhabbibu almar'ata ila zawjiha, kwamba kinasababisha, ni kitu ambacho kinasababisha mwanamme kumpenda mke wake, warajuli ila mraatihi, yani mwanamke kumpenda mke wake, warajuli ila mraatihi, na mwanamke kumpenda mume wake. Yani kitu ambacho waganga wanakitengeneza ili mwanamke akitengenezewa kinasababisha nini ya ikhwa? Kinasababisha apendwe na mume wake, na mwanamume akikitengeneza kinasababisha mke wake afanyeje? Ampende, ambacho tumesema kinaitwa nini? Limbwata. Ambayo hii atiwala Mtume sallallahu alaihi wasallama ameharamisha, amesema kwamba inna ruqa, hakika ruqya watamaima, na hirizi, watiwala na limbwata, mina shirki, ni katika nini? Ni katika ushirikina. Kwa hiyo tiwala, limbwata ni shirki. Haifai mwanamke kutafuta dawa ili mume wake ampende, na wala haifai mume wake kuanza kutafuta madawa ili mke wake ampende. Ilivyo mwanamke afanye mambo ili mume wake ampende, yani mambo ambayo yanaruhusiwa kama kupika, kusafisha nyumba, kusema kauli nzuri, atandike kitanda vizuri, apike vizuri, aache kushtakishtaki ovyo ovyo. Tumefahamia na hapo? Aache kujifanya na umwa umwa. Tumefahamia na hapo? Kujifanya na umwa umwa. Naam, kama anaumwa hiyo haina shida. Kuna ahyana mwanamke anaweza, mtu anaweza akamua mwanamke kwao alikuwa na afya njema. Raitum kaifa? Kwao mwanamke alikuwa na afya njema, ni haumwi, lakini baada ya kuolewa akaanza kuumwa. Tumefahamia na hapo? Huyu akiwa anaumwa inabidi aseme, mwambie mume wake kwamba anaumwa ili ampeleke hospitali. Ninazungumzia ni yule ambaye haumwi, lakini anajifanya anafanyaje? Anaumwa, na mume wake anajua kwamba huyu mwanamke ni muongo, si kama anaumwa, huyu ni muongo. Na utakuta mwanamke wa sampuli hiyo ambaye anajifanya anaumwa, mwanamume akienda kazini anampigia simu, mume wangu nasikia kichwa kinaniuma. Akiwa nyumbani hanini? Haumwi. Kama mmoja ananiambia, anasema kwamba mke wake alikuwa na hali kama hiyo, alikuwa anamsumbua kweli, alikuwa anamsumbua kweli kweli, yani kila kikaa naumwa, kila kikaa naumwa. Sasa katika zile stories za kawaida kwamba bwana mimi mke wangu bwana naumwa. Wewe akasema bwana nimepita pale nimekuta mke wako na mashoga zake wanapiga kijiwe. Mwanamume akirudi nyumbani anakuta mwanamke anaumwa, na akiwa anaondoka kazini anamwacha mwanamume, mwanamke anafanyaje? Kisha hapo akienda kaenda akitoka anamwacha anaumwa. Akishaondoka mwanamke safi anapiga nani maneno na mashoga zake na kadha na kadha. Fahitum kaifa? Sasa siku moja mwanamume alimwambia kwamba bwana, hapana, mke wako mbona tunamkuta anapiga kijiwe, anapiga story na nani na wanawake wenzake. Basi akaja akamvizia. Akamvizia kidogo kidogo, akaja akamvizia. Alipomvizia akakuta jamaa anapiga kijiwe. Nini anacheka na nini? Tumefahamiana hapo? Cheka habibi shoga yangu wewe nini? Kaka na nini? Nini? Ndo mke wangu huyu. Hii sauti mbona mimi mwenyewe siipati? Wanaipata wanawake wenzake. Na mimi sauti naitamani, natamani nipige story na mke wangu. Si ndio maana yake? Mwanamume anapenda azungumze na mke wake nyumbani. Wakae wazungumze maisha, wacheke, wafurahishane, wafanye samar. Naona kabla ya kulala wakae wazungumze. Naona kabla kadha wapate muda wazungumze, waangalie maisha, wachekeshane, wafanye kadha. Haya ni mambo ambayo yanajenga mahaba. Lakini wewe ukikaa naye mara akajifunika godoro.
Anaumwa, anasema ana baridi. Si ndio maana yake hiyo? Bwana naumwa mume wangu. Pole mke wangu, pole. Pole. Unaona, ngoja tuchemshe maji nikuchue. Ngoja kana na kadha. Ukiondoka wakija shoga zake wanafanyaje? Akienda kwao wala hanini? Haum. Tumefahamiana hapo? Hii ni sababu ya mwanamke kutopendwa na mume wake. Lakini mwanamke akawa yeye anaumwa, lakini akipona mume wake anamuona kwamba hapa mke wangu afanyaje? Kapona. Huyu hatumzungumzii. Huyu hatumzungumzii abada, tunamzungumzia huyu. Mume wake akiwepo anaumwa. Mume wake akiondoka akimpigia simu, bwana hapa najisikia vibaya, yani basi tu. Tumefahamiana hapo? Wakiwepo watu wengine anacheka kwa sauti kubwa. Sasa na huyu ndugu yangu huyu ananiambia kwamba alipomvizia akakuta wanacheka, basi akarudi masjidi akaswali salatul maghribi. Basi aliporudi akamkuta mwanamke anatetemeka. Raitum kaifa? Anatetemeka. Basi alipofika pale akasema, mume wangu naumwa. Naumwa, niko vibaya sana. Na yeye akamwambia endelea na kuumwa. Umwa na wala usipone. Kwa sababu alikuwa ashamsumbua muda mrefu. Umefahamiana hapo? Kwa maana yeye hastarehe na wala hapati furaha ya maisha ya mwanamke. Mpaka mtu anatamani kwamba kuishi bila mke inakuwa ni nini? Ni bora, au mimi nilipata bahati mbaya gani ya kumuoa mwanamke kama huyu? Kumbe ni muongo. Ni muongo, si mkweli. Kwa hiyo narudia mara tena ukhra kwamba mwanamke ili apendwe na mume wake anatakiwa aingie jikoni apike, afue nguo za mume wake, achote maji kama kawaida yetu huku, apike chakula vizuri, ndio hiyo jikoni, atandike kitanda kwa kila aina za kutandika kitanda, asafishe nyumba, akaribishe wageni, ampende mama yake na mwanamke, yani mama mkwe wake, ampende mama yake na nani? Na mume wake, yani mama mkwe. Afanye mambo kama hayo. Aone kama hatopendwa na mwanamume, na mwanamke na mume wake. Aone lazima atapendwa, sio kuanza kusumbuka kwenda kutafuta midawa dawa. Tumefahamiana hapo? Mwishoni unatafuta midawa, mwanamke anakufa, mwanamume anakufa. Naona unamkosa. Sio tumefahamiana hapo? Mwanamke anatakiwa afanye haya. Naona asikae anajifanya anaumwa wakati haumwi. Narudia tena kwamba simzungumzii mwanamke ambaye afya yake inakuwa sio nzuri. Kuna aina za watu afya zao si nzuri. Ima mwanamke kila wakati anakuwa anaumwa, Allah ndivyo alivyomkadiria. Au anaweza kaa ni mwanamume kila wakati anakuwa anafanyaje? Anaumwa. Watu wanasema kwamba fulani huwa afya yake ni mgogoro. Sisi tumefahamiana hapo? Hao hatuwazungumzii, hao wanaumwa haqqan. Tunayemzungumzia ni yule ambaye anaumwa kwa uongo, anaumwa batilan wa kadhiban. Huyo ndiye ambaye tunamzungumzia. Na vile vile mwanamume ili apendwe na mke wake awe mkweli kwa mke wake, asiende huko akaanza kuchepuka chepuka nje. Sisi tumeelewana hapo? Asichepuke. Unaona, akae na mwanamke azungumze maneno mazuri, akae mwanamke amfanyie surprise, aje na kazawadi kama ana saa, kama Allah amempa uwezo aje na zawadi kidogo. Unaona, amzungumze na mwanamke maneno mazuri, amsifie mwanamke kwa sababu wanawake wanapenda kusifiwa. Sisi tumefahamiana hapo? Amsifie mwanamke mke wake, aseme mke wangu ni mzuri, hakuna mwanamke mzuri kama wewe hapa duniani. Sisi tumeelewana hapo? Ni mambo ambayo yanatengeneza mahaba kati ya mwanamume na nini na mwanamke. Hayo yote yanasababisha mahaba, yanasababisha amani ndani ya nini, ndani ya nyumba. Ama kuanza kutafuta midawa, utakuja kumuua nani? Kumuua mke wako. Sisi tumefahamiana hapo? Tayib. Kwa hiyo atiwa la haifai kutafuta kitu au kutengenezewa kitu ili mume wako akupende, au kutengeneza kitu ili mke wako akupende, isipokuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuvifanya, yani wanandoa wawili wanaweza kuvifanya na maisha ya ndoa yakawa ni maisha ya furaha na yakawa ni maisha ya upendo wa ma ila dhalika. Rawa Ahmad an Ruwayfi', amepokea Imam Ahmad kutoka kwa Ruwayfi' qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliniambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Ruwayfi', ewe Ruwayfi', La'alla alhayata tatulu bika, satatulu bika, huenda uhai utakurefukia, yani utaisha maisha marefu. La'alla alhayata satatulu bika, huenda uhai na maisha yatakurefukia, kwa maana maisha yatakuwa marefu. Kwa hivyo basi, fa akhbiri nnasa, wape habari watu, anna man aqada lihiyatahu, kwamba yoyote yule mwenye kuzifunga ndevu zake, ima akazisuka au akazifunga ndevu, au taqallada wataran, au taqallada watara, au akawa amefunga kamba shingoni, ima akajifunga yeye mwenyewe kwa lengo la kuondoa kijicho, au akamfunga mnyama wake, mbuzi.